Musa akasema, Bwana, wakiniuliza jina lako niwaambie unaitwa nani? Mtenganishe kwa kupitia damu ya Yesu. Amen. Yaani kimwili mimi ni ukoo wa Mhando, sawa eh? Lakini kiroho mimi ni ukoo wa Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo shetani akinitafuta kwenye ulimwengu wa kiroho kuniletea laana za kina Mhando hanipati. Sipo. Haleluya. Maana tayari kwa unaweza ukaokoka na kitu fulani kwenye ukoo wenu, lakini kuna kitu kingine ambacho kinakutesa. Wakristo, tunaenda sawa? Naweza kuwa umeokoka kwenu na roho kwenu mnasoma sana, mna elimu, kuna watu wenye PhD, kuna sijui wenye nini, lakini kuna ukimwi unawatesa. Yaani kila mwenye PhD ana ukimwi ama ana kansa. Hello? Umeokoka. Inawezekana kwamba kwenu umeokoka hamna magonjwa, lakini wote mmeishia sawa. Mungu atusaidie sana. Alafu sasa kwa sababu ni roho ya asili, jamaa wanajiachilia, yani wanajiruhusu. Kuna kule kujiruhusu kwamba sisi kwetu ndivyo tulivyo. Hata baba, mama alikuwa hivi. Si unamwona yule mdogo wangu? Naye aliishi hivi hivi. Kwa hiyo sisi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo unajiachilia kwenye ile roho. Na kitu chochote katika ulimwengu ni kinataka ridhaa, ukubali. Ndio maana Yesu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Maana kuna vitu vingine unaviruhusu automatic mwenyewe kwa kinywa chako kwamba sisi ndivyo tulivyo. Hello? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Hila. Jamaa wakaokoka na kifo, lakini wakaingia kwenye utumwa. Ndio kale kamsemo kanakuja kanasema sasa, hapo teja limejidunga madawa ya kulevya linaropoka tu. Yaani mimi heri ningezaliwa mbwa Marekani. Heri ningezaliwa mbwa kule Marekani. Hapo limechoka. Maana linajiona maisha linaloishi Bongo, linajiona kwamba maisha yamechoka sana. Kwa hiyo kule angezaliwa mbwa kule Marekani hata angekula pizza. Maana mambo kule anapewa maini, anapewa nini, yanakula na watu. Sasa hivi wazungu mpaka mzungu anakaa mezani na umbwa. Eti umbwa pale lenyewe mbwa limewekewa sahani yake na yeye amekaa na sahani. We mbwa. Bwana Yesu apewe. Haleluya. Sasa jamaa anaona kwamba yeye angezaliwa Marekani kule akawa mbwa. Wengine hata anasema usichague simizi maana siku unaweza kukanyaga ukafa ukashindwa kula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo asili inaweza isiguse eneo la mauti, lakini ikakupa maisha magumu na wewe ukayakubali na kuyaita ni mapenzi ya Mungu. Ukakubali. Kuna familia nyingi zimekubali maisha fulani kwa sababu ya hila ya roho ya asili, kwamba sisi ndivyo tulivyo, sisi ni watu wa kukataliwa, sisi ni watu wa magonjwa haya, sisi ni maskini, kutokana na roho ya asili. Kwa hiyo ile hila inakurubuni ukubaliane, uyaite hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hakuna mapenzi ya Mungu kwenye magonjwa, hakuna mapenzi ya Mungu kwenye umasikini, hakuna mapenzi ya Mungu kwenye hali ngumu. Mungu wetu Ni wa kwangu. Nani kuna ugonjwa wewe? Ulitoka tumboni mama yako ukiwa mzima. Na uzima huu unatakiwa uudai katika jina la Yesu. Sema amina. Nilifundisha habari ya nyota. Nikasema kwamba kila mtu anazaliwa na nyota yake. Nyota ni kitu maalum ambacho anakuwa nacho special, mtu mwingine hana. Katoto kanapozaliwa tu wataalamu wakikaangalia, wasoma nyota wanajua katoto ni kakifalme. Ndio maana Yesu alipozaliwa, wale mamajusi wakaenda wakaiona ile nyota ya kifalme ikaangukia, wakasema tunaenda kumuona mfalme. Herode akawaambiaje? Nendeni alafu mje mnipe habari kwa ajili ya huyo mtoto. Herode akataka kumuua Yesu kwa sababu nyota ya kifalme ilikuwa kwa Yesu. Yaani kama mimi labda ningeokoka au mama yangu angeokoka, alafu akaniweka wakfu madhabahuni, saizi ingekuwa na wakina Samia tuna hata wewe hala. Lakini sasa mtu anapozaliwa wataalamu wanasoma pa, wakishasoma wanakuhamishia papa, inabadilishwa. Na sasa haya, unaweza ukaenda nako ukasoma nako kanyota akajaonekana, la kwanza la saba umefaulu, umeenda 5, umeenda 6. Sasa unaenda sasa level fulani, mambo ni magumu. Sasa unaenda kwa wasoma nyota, waganga wa kienyeji. Mganga akikuangalia analikuta ni nyota lako likubwa linang'aa. Akikuangalia muuza mandazi, anaichukua tap, si una Mungu, anaichukua tap, anakubambikia zuga style, kanyota fulani kakuzugazuga tap. Alafu ile ya kwako ile yenye kismart, hebu sema kismart, ile nyota yako ya kibali, kibali, nyota ukiwa na kibali unaingia mbali, ile nyota yako ya kibali inachukuliwa. Anasubiri aje mtu mwenye uwezo. Akija mtu mwenye uwezo anauziwa, wewe unabaki kama ulivyo, kalajaboha. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki kama ulivyo, hila. Haleluya. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, Farao alipoibuka akasema, na tuwatende kwa hila, maana wana nguvu kuliko sisi, tuwatende kwa hila. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tuendelee. Kwa hiyo Mungu anataka unapomjua yeye ama unapookoka ushughulikie hizi roho za asili. Yaani unapookoka tu cha kwanza, ama unapomjua Mungu, shughulikia roho za asili. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari 27. Isaya sura ya 10 mstari wa 27 inasema, tena itakuwa siku hizo mzigo utaondoka begani kwako, begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Wengi tunafahamu nira ni kiunganishi. Amen. Yesu anasema msifungiwe nira pamoja na wasio, ni kiunganishi. Kwa mfano wale ng'ombe wanaolima wamefungiwa nira. Kwa hiyo wanapoelekezwa hivi wanaenda hivyo hivyo, wanalima, maana ile nira imewashikilia. Amen. Yaani hawapeperuki na kushoto wala kulia. Kwa hiyo ukifungiwa nira na roho ya asili, kamvogo kerebe chija mali kenerabe chija wa. Tunaenda sawa sawa, eh? Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa twende hapa. Hatua za Kuchukua kuvunja nira za asili. Hatua za kuchukua kuvunja nira za asili. Namba moja, tambua roho gani ya asili inatenda kazi kwenye ukoo wenu. Lazima utambue katika ukoo wenu kuna roho gani ya asili inayotenda kazi. Je, mna roho ya umaskini, magonjwa yanayofanana, hamuoi kwa ndoa, hamuolewi, mnaishia la saba ama mnaishia yani hamna elimu za juu, Kuna watu wawili watatu wamechanganyikiwa ama wana ugonjwa unaofanana au hivyo. Kwa cha kwanza, tambua ni roho gani inayotenda kazi kwenye ukoo wenu. Alafu namba mbili, tubu kwa ajili yako na ukoo wenu. Tubu kwa ajili yako na kwa ukoo wenu. Unaanza kuzitubia hizo roho. Roho ya umaskini tubu, roho ya magonjwa tubu, roho ya kukataliwa tubu. Naolewa kwenu mnaachika tu siku mbili umesharudi, unaoa kwenu mnaacha siku mbili tatu unaacha mke. Tubu kwa ajili ya hiyo roho, tubu kwa ajili ya magonjwa ya asili, tubu kwa ajili ya kila kitu. Amen. Hapo utaandika Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Ezra 8:21. Ezra akaitisha maombi ya kufunga kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto wao. Namba tatu, funga na kuomba, alafu vunja hiyo nira inayounganisha na asili. Funga na kuomba. Jaribu kufunga na kuomba, haribu, vunja hiyo nira inayokuunganisha ama inayowaunganisha na roho ya asili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda sawa? Haleluya. Isaya 68:6 inasema, je, saumu niliyoichagua sio hii? Namna hii, sio namna hii, kufungua vifungo vya uovu na kuzilegeza kamba za nira na kuwaacha huru walioonewa, ya kwamba mvunje kila nira. Hakikisha kwamba unavunja kila nira kiunganishi. Jitenganishe na ukoo wenu, jitenganishe na familia yenu. Haleluya. Usikubali ile cheni ikufate. Kuwa na maisha yako binafsi. Mungu asifiwe. Haleluya. Jamani, tunaenda sawa eh? Na kufundisha vitu ambavyo uende ukavichukulia hatua. Amen. Yeremia sura ya 2 mstari wa 20 inasema hivi: kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika kwa namna ya juu, sitatumika kwa namna ya juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Umejiinamisha ukafanya mambo ya ukahaba. Kwa maana tangu zamani umeivunja nira yako, kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika, kwa maana sitatumika, kwa maana juu ya kila kilima kirefu, chini ya kila mti wenye majani mabichi, umejiinamisha ukafanya mambo ya ukahaba. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nira ya asili lazima uivunje katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.
Amen.
Namba 4, chukua sadaka ya damu ya Yesu. Chukua sadaka ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani na sadaka yako. Amen. Viunganishe, alafu vunja hiyo laana ya asili, vunja hiyo nira kupitia damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu na sadaka yako binafsi, unaviunganisha. Sema amina. Jamani, tunaenda sawa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Waebrania sura ya 9. Ibrania sura ya 9 mstari wa 14. Anasema basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka iliyo isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Si zaidi damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari. Jamani, damu ya Yesu inanena. Pigie Bwana Yesu makofi. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kukutoa kwenye vifungo vya asili. Amen. Cha tano inasema jitenganishe wewe na uzao wenu. Jitenganishe. Jitenganishe wewe na uzao wa huo ukoo wenu. Jitenganishe. Katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 17 anasema dhambi yao na uasi wao sitaukumbuka kabisa. Jitenganishe kwa kupitia damu ya Yesu. Amen. Yaani kimwili mimi ni ukoo wa Mhando, sawa eh? Lakini kiroho mimi ni ukoo wa Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo shetani akinitafuta kwenye ulimwengu wa kiroho kuniletea laana za kina Mhando hanipati. Sipo. Haleluya. Maana tayari nimejitenga nao katika ulimwengu wa kiroho. Ya sita ya mwisho tena tukaombe. Jitamkie kinyume na zile laana za asili yenu. Jitamkie kinyume. Unanielewa naposema kinyume? Eh? Kuna mtu ananielewa? Maana yake ni nini? Jitamkie kinyume na zile laana za asili yenu. Kinyume. Maana yake nini? Haleluya. Hatujui. Kinyume chake baraka. Yaani kama ni laana unatamka baraka. Sawa eh? Kama ni magonjwa unatamka uzima. Kama ni mauti unatamka kuishi. Kama ni kutokusoma unatamka tutasoma mpaka madarasa yapasuke. Kama ni kukataliwa unatamka kibali. Haleluya. Hata kama kuna mwanaume amekimbia, tunamuita kwa jina la Yesu arudi kwako kwa jina la Bwana wa majeshi, sema amen. Hata kama kuna watu wamepeperushwa kwako, una uwezo wa kuwaita. Sio umetamka tunamfarakanisha, wewe unatamka tunapatanisha. Unakuwa kinyume. Si hutapona, unaambia nitapona kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mengi ya shangwe. Si kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Anaiona nguvu ya ajabu inaenda kufungua watu jioni ya leo. Mtu mmoja ashangilia aseme amen. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 4. Biblia inasema 45 mstari wa 4 anasema kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina. Hebu sema nimepewa jina. Sema jioni ya leo. Mbona sikusikii? Sema jioni ya leo, kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya madhabahu ya Kalvari, ninaenda kupewa jina, jina lenye sifa. Piga makofi na vigelegele, sema amen. Hey, haleluya. Anasema nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu. Unajua Mungu anaweza akafanya chochote kwa wakati wowote. Maana Mungu sio mnyaturu. Sawa? Anaweza akafanya chochote wakati wowote. Kinachotakiwa wewe ni kukaa teshe. Na Ahadi za Bwana. Unaishi kwa kusubiria. Anasema wangojeao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kama tai. Hawana haraka, watapewa jina lenye sifa. Hey, kuna watu majina mengine unapewa jina halijulikani. Yaani unapewa majina ya ajabu. Sijui nani. Haleluya. Yaani majina yenye ubaya, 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 ubaya tu. Jina baya, sijui Vwasi. Yaani Vwasi unaitwa Vwasi. Vwasi kipare, Vwasi. Yaani una shida wewe, una matatizo, wewe jina Vwasi huyu mwana. Naitwa Tabu. Naitwa sijui nani, Kiteshi. Haya. Yaani wewe umepoteza vitu. Yaani unapoteza poteza tu vitu, sio umepotea potea. Kumbe jina linafuatilia. Haleluya. Watu wote kwa mfano andika majina, nasikia mtu anaitwa Kiocheni. Ha! Nikamfuata, sio ni mama kama Kio, unaitwa Kiocheni. Ha! Nani? Kiocheni fulani. Ndipo. Maana kila jina katika asili ya majina, kila jina mtu analopewa lina maana yake. Amen. Lina nini? Maana yake. Lina maana yake. Fuatilia majina. Wakati Yakobo amezaa watoto. Sasa si alibarikiwa mke. Kwa akapewa huyu, kapewa kabarikiwa na huyu. Sasa wakaanza kuzaa kwa mashindano. Namuita fulani maana yake hii. Maana kila jina na maana yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tutafanya nani? Tulisema tutafanya nani? Kongamano la ukombozi wa jina, ili Mungu alimwagie vinakshi nakshi jina lako. Pigie Bwana Yesu makofi. Unajua kuna kutengenezwa. Kuna kutengenezwa. Mtu anaweza akatengenezwa. Huyu ni yule kweli. Weka boraba kaza alafu harusi katika saluni. Unashangaa hivi ndio huyu au ni mwingine? Unaweza ukakataa kusema sio yeye. Maana amekuwa vinakshi, vinyusinyusi, vilipustiki, sijui vinini, vimpododo. Kwa hiyo roho ya jina lazima lifanyiwe vinakshi na Mungu.